Akaanza kuniguzaguza kifua, nikashindwa. Sasa mimi mpaka ikabidi sasa nifungue macho. Sasa venye nilifungua macho akakata maombi akaniambia itabidi tuendelee.
Sasa ni roho wa Mungu anamwambia hivyo.
Akaniambia sasa mimi roho wa Mungu ananiambia mimi mwenyewe ndiye nafaa kukufanyia deliverance ndio ufunguliwe mambo yenye inakufuata. Mimi nikamwambia hapana, hata kama ni maombi mimi sijaisikia deliverance yenye inakaa hivi. Roho wa Mungu ameniambia lazima nilale na wewe ndio sasa hiyo maroho hiyo itoke. Hiyo ndio sasa dhabihu yenye tunaweza tukatoa. Kwa majina yangu naitwa Sarah Waruguru Macharia, mzaliwa wa Nakuru. Hapo nimelelewa huko, nimesomea huko hadi darasa la 8. Lakini mimi nimezaliwa pamoja na watoto 12 nikiwa mzaliwa wa 4 katika.
Mlikuwa 12 kids ukiwa fourth born.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo nyuma yako kulikuwa na watoto wengine wanane. Ilikuwaje maisha?
In fact maisha ilikuwa ngumu kwa sababu by that time babangu hakuwa na kazi, alikuwa anafanya kazi ya kuuza makaa. So maisha ilikuwa ngumu. Lakini hata ikiwa ngumu alitusomesha. Mimi pangu nilisoma mpaka darasa la 8. Kufikia darasa la 8 tukafanya class 8 tukiwa na brother ambaye ni mkubwa kuniliko. Venye tulimaliza kufanya mtihani ya KCPE, mimi nilihitimu vizuri, lakini ikabidi babangu atukaishe chini atuambie juu sina uwezo ya kufanya muendelee na masomo mkiwa nyinyi wote, itabidi niendeleshe mtoto mmoja aendelee na masomo.
Sasa akachagua boy child.
Akachagua boy child kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkubwa kwangu.
Oh.
Yeye akaenda secondary school, but mimi akaniambia sasa mimi nitachague kosi yenye ninataka kwenda kusomea. Mimi nikamwambia kosi yenye naweza nikataka ni ya kwenda kushona nguo. But in fact hata nikiwa nimepelekwa course, pesa bado ilikosa ya kunipeleka kwa course. Juu unajua sasa secondary school ni kuzuri kwa sababu kuna peanwa bursaries, but sasa hapa inabidi sasa mzazi agharamike ndio akulipie course. Mimi sasa nikiwa tu hapo kwa course, pesa venye niliona zimeanza kukosa mimi ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani tukaenda tukakaakaa, but kabla nirudi nyumbani nilikuwa nimeenda nikakutana na mama mmoja ambaye aliniambia anataka mtu wa kazi. Mimi nikamwambia hata mimi mwenyewe ninataka kazi kwa sababu nataka nisaidiane na mamangu. Lakini siwezi nikakuja kukufanyia kazi kama hujaongea na wazazi wangu. Itabidi kwanza ukuje uongee na mamangu ndio at least aniachilie, ajue kwenye nimeenda. Huyo mama alikuwa mama mzuri kulingana na mimi kwa sababu alikuja mpaka nyumbani, wakaongea na mamangu na mamangu akaniachilia akajua nimeenda kazi. Lakini kwenda kufanya kazi karibu miezi 6, miezi 8 hapo, hiyo nyumba boma ilikuwa ya pasta. Lakini pasta alikuwa wa hizi kanisa za kiroho. Huyu pasta aliniambia siku moja, akaniambia Sarah, kulingana na maisha yenye umekaa ama maisha yenye yako yenye ninajua, Sarah, maisha yako si ya kawaida. Na inabidi tupange siku ndio nikufanyie deliverance.
Sasa pastor akufanyia deliverance.
Yes.
Deliverance ya nini?
Kwa sababu alikuwa ananiambia kutoenda secondary school na kutomaliza course, hizo si mambo ya kawaida. So kuna maroho inanifuata kulingana na destiny yangu. Na mimi mwenyewe nilikuwa nina, sasa huyu mama alikuwa na ameweka kazi hapo center. Sasa mimi tulikuwa tunashinda kwa boma tukiwa na huyo mzee wake kwa sababu alikuwa pastor. Sasa kuna watu wenye walikuwa wanakuja kufanyiwa maombi huko kwa boma. Sasa wakikuja, wanakuja, kila mtu anahudumiwa, alafu wanaenda. So mimi kwangu mimi nilikuwa nina, it's like nilikuwa namuamini. Lakini hiyo siku venye ilifika akaniambia sasa nataka nikupangie siku fulani, we hiyo siku ndio uamke mapema ujipange, hiyo siku ndio nitakufanyia deliverance. Ndio at least nikuombee, ndio hiyo mambo iache kukufuata. Kwa sababu inaonekana destiny yako si mzuri na itaishi kukusumbua maisha yako yote. Mimi nikamwambia haina shida. Mimi hiyo siku yenye ilifika Mimi nikaamka mapema, nikafanya majukumu yangu, nikajipanga vizuri kwa sababu nilikuwa najua kuna ibada ambayo iko mbele yangu. Venye nilimaliza kazi zangu, nikaenda nikamwambia mimi nimemaliza. Akaniambia ni sawa, karibu. Sasa tukaenda sasa kwa room yenye sasa huanga anaombea. Hiyo room inakuanga na kiti, inakuwa na viti mbili na meza. Mimi tukaenda tukakaa hapo, tukaanza na praise and worship, tukasoma Biblia, alafu sasa tukaanza kuomba. Akaniambia wewe mwenyewe kwa sababu unajua kuomba, ebu omba kwa Mungu uombe kibali. Mimi nikamwambia ni sawa tu. Mimi nikajiombea, nikajiombea, nikamaliza kuomba. Akaniambia sasa juu umemaliza kuomba, piga magoti, mimi mwenyewe sasa nikuombee. Mimi nikapiga magoti. Akaomba, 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 but mambo ikabadilika tu all of a sudden.
Mhm.
Kwa sababu sasa pastor alikuwa anaomba akiwa ameniekelea mkono kwa kichwa. But sasa mkono alitoa kwa kichwa, akaanza sasa kutelemka kwa kifua, akaanza kuniguzaguza kifua, nikashindwa. Sasa mimi mpaka ikabidi sasa nifungue macho. Sasa venye nilifungua macho, akakata maombi, akaniambia itabidi tuendelee.
Sasa ni Roho wa Mungu anamwambia hivyo.
Akaniambia sasa mimi Roho wa Mungu ananiambia mimi mwenyewe ndiye nafaa kukufanyia deliverance ndio ufunguliwe mambo yenye inakufuata. Mimi nikamwambia hapana, hata kama ni maombi mimi sijaisikia deliverance yenye inakaa hivi. Tuling'ang'ana na yeye tukasumbuana tukasumbuana, lakini mimi alinishinda nguvu. Kunishinda nguvu sasa venye mimi nilichoka sasa kusumbuana na yeye, akaniambia sasa Roho wa Mungu ameniambia lazima nilale na wewe ndio sasa hiyo maroho hiyo itoke. Hiyo ndio sasa dhabihu yenye tunaweza tukatoa.
Madhabahu ni kama sacrifice. Mhm.
Sasa akaniambia sasa hiyo tu ndio njia yenye tu mimi naweza nikakudeliver nayo. Mimi nikamwambia hapana. Lakini juu nilikuwa sasa nimechoka, juu sasa ni mwanaume na ako na nguvu kuniliko, mimi nilikuwa tu bado kasichana kadogo. After sasa kunishinda nguvu akaniambia, Sarah, naona kama umehema sana, kunywa utu tu maji. Mimi kukunywa maji, hata nikuambie, kutoka hiyo time mimi nilikuwa najisikia tu nikiwa, kulikuwa kitu saa 9 ikielekea. Nilijikuta kwa room yangu yenye nilikuwa nimepewa ya kulala nikiwa nimefungwa leso. Sasa venye tu niliamka hivi mimi nikashindwa kwani kulienda aje? Kwa sababu mimi niliacha tukiwa tunaomba na nikaacha tukisumbuana na huyo pastor, but sasa naamka najikuta kwa room yangu. Venye tu nilifungua macho hivi nikamuona akiwa amekaa hapo kando. Akaniambia wewe ndiye nilikuwa nangoja uamke. Na sasa kitu saa 9 ya mchana ya bibi bado ako kazi.
Saa 9 usiku au ya mchana. Mhm. Mhm.
Tumeshinda na yeye huko, watoto walienda shule, bibi ako kazi. Venye niliamka tu hivi akaniambia nataka uchukue simu. Upigie bibi yangu simu, umwambie usikii vizuri na umeenda hosi. Mimi sasa ilinibidi kwa sababu niliona sasa hakuna otherwise, but mimi nilisikia vibaya sana kwa sababu haikukuwa makusudio yangu. Because mimi mwenyewe nilikuwa ninamuamini kwa sababu nilikuwa tu nasikia sifa zake. Pastor fulani, pastor fulani, yes.
Ni pastor.
Na tena by that time mimi sikuwa nime-experience tabia zingine mbaya za mapastors. So mimi hiyo kitu iliniudhi na ikanikasirisha sana, but mi sikuwa na la kufanya. Sasa after that mimi nikapigia bibi simu, bibi akaniambia sawa basi kama ulienda hosi mbona hukuniambia? Ulifanya kazi? Nikamwambia mimi nilifanya kazi, alafu venye nilisikia tu vibaya mimi nikaenda hosi. Lakini hata nikuenda ninaenda nyumbani nimepewa dawa. Mimi nikakata simu. Akaniambia sasa ukifika kwa nyumba wewe uende ujiekelee ulale, mimi nitakuja mapema, nitakuja kujifanyia hizo kazi zingine. Hata watoto usiende, mimi nitakuja, nitapiga simu wakuje. Mimi nikamwambia ni sawa. Hiyo story ikaisha, bibi hakujua kwa sababu yeye anatoka asubuhi anaenda. But kumaliza miezi 2, huyo pastor alianza sasa kunileteaga tu tuzawadi, ananinunulia sanitary pads, ananinunulia tu mafuta. Lakini sasa mimi nikaona at least amechange, so hakuna siku atawahi rudia hiyo kitu tena. Lakini sasa kumaliza sasa mwezi wa kwanza, Venye tulikaa kama tumenyamaziana, sasa mwezi ya pili ndio alianza sasa kuniletea tu zawadi. Alafu wakati nililipwa hiyo mshahara ya mwezi ya pili sasa akaniongezea shilingi 2,000. Akaniambia hizi nimekuongezea ndio utumie mathe, at least hata yeye mwenyewe afurahie mtoto wake anafanya kazi. Mimi nikamwambia ni sawa. Lakini kumaliza wiki mbili after kunipea sasa hizo pesa, kumaliza wiki mbili akangoja tena bibi aende. Bibi kwenda kazi tena, huyo pastor alifanya tu the same. Akaniambia Sara, sasa mimi nilitoka kwa bafu hiyo siku nikakuja nikiwa tu nimejifunga towel vizuri, nikaingia kwa room yangu. Kuingia kwa room yangu nilimkuta kama amekalia kitanda. Mimi nikashtuka. Akaniuliza umeshtuka nini? Kwani umeshtuka kuniona? Ati akaniambia unafaa kushtuka juu ya mtu mwenye hakujui, lakini mimi mwenyewe nakujua. Na Sara, kuna kitu nataka unifanyie. Nikamuuliza sasa mimi unataka nikufanyie kitu gani? Akaniambia mimi kulingana na venye, yani huanga bado nakumbuka hisia zako. Na sasa kulingana na venye nasikia hata saa hii bado mwili yangu imechange. Mimi nataka tu turudie ile kitendo yenye tulifanya. Mimi nikamwambia hapana, mimi siwezi. Kwa sababu hata hiyo siku si ati nikutaka nilikuwa ninataka, hata sijui wewe mwenyewe ulinifanyia nini. Sasa kitu yenye utanifanyia nataka tu, na kama hutakubali mimi sijui sasa nitafanya nini. Nikamwambia sasa nitafanya aje? Tuling'ang'ana, lakini juu sasa mimi mwenyewe nilikuwa na towel, alinizidi nguvu. Kunizidi nguvu sasa mimi nikaona mimi hapa ndiye nitaumia. Sasa ilibidi tu nikubaliane na yeye.
Akalala na wewe tena.
Akalala na mimi sasa tena mara ya pili. Lakini sasa hiyo mara ya pili mimi sijai experience mtu mwenye ako na mimba venye anakaanga. Hiyo time ya pili sasa ndio nilipata ball ya mtoto wangu wa kwanza. Ilikuwa 2012. Sasa mimi kukakaa, it's like miezi mbili sasa mimi nikaanza kusikia, hai, nasikia aje, sisikii kufanya hivi, sisikii, yani nikaanza kukua tu moodless. Akakuja akaniuliza, Sara, na kwani wewe ni mgonjwa? Nikamwambia mimi niko sawa. Akaniambia hapana. Lakini sasa sikumficha, nikamwambia lakini mimi sijui kwa nini periods zangu zimechelewa. Akaniuliza na sasa ukiweza kuwa uko na mimba? Nikamwambia sasa hata kama ninaweza kuwa na mimba inaweza kuwa tu yako, kwa sababu hakuna mahali pengine mimi nimeenda, na hata kwa hii compound mimi natokeanga tu pale kwa gate kuchukua watoto. Akaniambia hapana, mimi hata kama uko na mimba mimi itabidi ujue hiyo mimba ni ya nani, kwa sababu tena hata siwezi nikataka kukua ati na picha mbaya huku kwangu, kwa sababu hii boma inajulikana ni ya pasta na hakuna venye unaweza kuwa na mimba huku ndani. Na sasa kitu yenye utafanya, shika hii pesa uende hospitali ndio uende ukapimwe. Mimi akanipea shilingi 1,000, mimi nikaenda hosi, nikaenda na nikapimwa, nikaonekana niko na mimba. Mimi nikarudi nyumbani, nikakuja nikamwambia mimi nimeambiwa niko na mimba na sasa mimi sasa hata sijui nifanye nini. Akaniambia sasa kitu yenye utafanya, hiyo mimba lazima utoe. Kuniambia lazima nitoe mimba, mimi sasa nikashindwa kutoa mimba tena. Sasa mimi nikachanganyikiwa. Akaniambia siku fulani nitakutafutia pesa ndio uende hospitali uende ukatoe hiyo mimba. Siku hiyo ilifika, akanipea shilingi 5,000. Akaniambia sasa kitu yenye ninataka uende na usirudi huku ukiwa na huyo mtoto. Kwa sababu sitaki story mingi, sitaki watu kuanza kunisema sema huku, watu kuanza kusema sema boma yangu, sitaki hizo story. Mimi nikamwambia ni sawa tu, lakini sasa venye mimi nilitoka kwake, mimi nilipotea tu nikaenda kwetu. Na juu bado mimba ilikuwa kidogo, mimi nilienda nikatafuta age mates wangu, mimi nikaenda nikashare tu na wao story yangu. Nikamwambia mimi nimepitia hivi, nimepitia hivi na sasa niko hivi. Sasa huyo mmoja alikuwa tu, unajua hata wewe kwa kila lika hakukosagi mtu mmoja mwenye ni mwerevu kuliko wengine.
Lazima kuna umoja mjanja.
Akaniambia Sara, hiyo si kitu ya kukushtua. Kama hutaki kutoa, mimi nitakuonyesha venye tutafanya. Sasa yeye mwenyewe alienda akanitafutia belt ya kufunga sasa ile mimba. Mimi belt akakuja akanipea, akaniambia sasa hii kitu ujue utakuanga ukishinda nayo. Lakini sasa ukiingia kwa room yako jioni unafungua. Sasa mimi hivyo ndivyo nilisurvive for almost 6 months.
Ukificha mimba. Sasa ulikuwa unaficha mimba mama wasione ama watu wasione?
Nikificha mimba. Ndio mama asione.
Na tena ujue hata kama huyo mtu mwingine wa huko nje ataiona, bado mamangu atakuwa ameiona.
Yeah.
But siku moja hata kama nilikuwa nimeificha for all that time, mamangu alikuja akahappen kujua ni mimba niko nayo. Kaniuliza, Sara, ni nini mbaya? Kaniuliza, kwani Sara wewe ni mjamzito? Nikamwambia hapana, mimi mam niko sawa. Kaniambia haijalishi, lakini hutanificha kwa muda mrefu. Lakini siku moja alikuja tu akanikutilia tu kama sina belt. Akaniambia sasa kitu yenye ninataka, nataka tu saa hii saa hii uniambie mwenye hii mzigo ni nani. Mimi nikamwambia mama, nitakwambia usijali. Nikakaa. Tukakaa mpaka sasa nikaenda kujifungua mtoto. Nikamficha, sikumwambia ni ya nani, kwa sababu nilikuwa sasa nashindwa sasa nitamwambia aje.
Kwani ulikuwa unakataa kumwambia ni ya ule pastor?
Kwa sababu sasa nilikuwa naona pastor alikuwa amenitishia ndio nitoke kwake. Kwa sababu aliniambia yeye mwenyewe ni mchungaji. Kwa hivyo mimi nikitakataa kutoa hiyo mimba, ijulikane mimba ni yake. Anaweza toa mpaka kitu cha dhamani kubwa kwa nyumba na aende aifiche mahali na aseme ni mimi. Kwa sababu mimi hakuna mtu mwingine mwenye anakuja huko. Mimi ndiye najua hiyo nyumba in and out. So hata wenye wanakuja kufanyiwa deliverance hawajui hiyo boma, mimi ndiye ninajua. Kwa hivyo kama kutapotea kitu ni mimi nitakuwa nimechukua, na atachukua afiche na aseme ni mimi, so mimi nitafungwa. Mimi sasa nikaona sasa kuambia mamangu mimba ni yake, ataanza kuenda kuleta drama na maybe nitajikuta mahali pabaya. Sasa hiyo ndio maana ilifanya nifiche mamangu mimba ni ya nani. After that mimi nikaenda nikajifungua mtoto. Kujifungua mtoto mamangu akaniambia, na hata kama ulikataa kuniambia huyu mzigo ni ya nani, huyu mtoto ni msmart. Nilijifungua mtoto msichana nikamuita mamangu. Tukakaa kaa, mtoto akaanza sasa at least kanalialia, mama ananiambia tukapee uji, tusijui tukapee nini. Akaniuliza sasa, ulikataa kuniambia mwenye hii mzigo ni nani? Nikamwambia sasa mama, mimi nitakwambia. Lakini sikumwambia ukweli.
Kwa nini ulimdanganya sasa?
Kwa sababu up to now mimi naonanga kama, sijui kama huyo pastor bado ako hai, lakini naonanga maybe kama naweza nikamwambia ukweli sijui sasa venye anaweza react, lakini sasa mimi nilimwambia hii mimba ilikuwa ya mtu mwenye tulikuwa tunafanya naye kazi, alikuwa jirani ya kwenye nilikuwa nafanya kazi. Na sasa kitu yenye ilifanya nikose kukuambia juu alihama, alirudi kwao, alikuwa Mluya, alirudi kwao Western. Na sasa mimi juu nilikuwa nimekuficha, nilikuwa nafikiria labda atarudi. Ndio maana nilikuwa nimeamua kama atarudi nitakwambia. Na sasa juu nimeona arudi, sasa ndio nimeamua kukuambia tu ukweli. Akaniambia ni sawa, lakini ujue mtoto wa kwanza anakuwa bahati mbaya, kwa sababu labda ujui venye unafanya, lakini uchunge sana usiende kuniletea mtoto wa pili. Mimi nikamwambia ni sawa tu, lakini nitajichunga mama, mimi sitakuaibisha tena. Mimi nikakaa, tukakaa tu na mamangu nyumbani pamoja na wadogo wangu, bado mtoto anaendelea kukua. Lakini ujana ni kitu moja fani sana, kwa sababu hata kama umeface challenges for the first time, bado huanga unajikuta umeenda kwa challenges mara ya pili.
Pia pressure, challenges.
Yeah. Lakini mimi tena nilienda nikakutana na jamaa. Jamaa akaniambia sasa, akaanza sasa kuniwinda.
Kukukatia sasa.
Akaanza kunikatia, "Eo Sara, unajua venye we ni mzuri, we ni mrembo, sijui nini. Mimi naweza nikakuchukua na nikuoe ukiwa mtu na huyo mtoto wako." Yaani alikuwa tu anakuja tu na story mzuri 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 hapo.
Yaani akafaulu kukutongoza.
Akafaulu kunitongoza na nikaingia box. Lakini wacha nikuambie, sikuwa najua ni chui mwenye alikuwa amevaa ngozi ya mbuzi. Kwa sababu for the first few months alikuwa tu mwanaume responsible, mtu mwenye alikuwa anapenda tu familia yake, nijiite tu familia yake pamoja na mtoto wangu. Lakini by the time tulikaakaa, tukaanza kuzoeana na yeye, alichange.
Nini ilimfanya achange?
Kwa sababu wakati tumelima, tulikuwa na shamba. Tumelima, tumevuna, tumekongoa mahindi, tumevuna maharagwe.
Alikuwa tu anangoja tu nimetoka, anakuja na loli, anakuja anapaka hizo chakula zote, anaenda anauza. Anatuacha hivyo hatuna chakula. Sasa juu huko chakula huanga inapimwa na 90 kg. Sasa chakula yenye mahindi yenye haijafika 90 kg imefika 45, hiyo hataacha. Lakini kama iko less than 45 kg, hiyo atatuachia. Lakini ikiisha hiyo yenye imebaki, kununua chakula ni shida.
Na alianzia hiyo tabia after umeishi na yeye for how long?
For one year.
Haukuwa umemzalia?
By that time sikuwa nimemzalia. Lakini hata kama alikuwa ananifanyia madharau, mimi nilikuwa tu napiga hesabu ya background yangu.
Kwenye umetoka.
Napiga hesabu naona nilienda tu nikaenda nikakuja nyumbani na mtoto. Of which sikatai niko na mtoto na mtoto ni baraka, lakini sasa tena nitarudi nyumbani tena watu wataanza kusema aje. So mimi tena nilikuwa nina avoid peer pressures. Sasa ilikuwa inanilazimu tu nijifinyirie tu kwake. Hata kama alikuwa amenionyesha sasa I'm sick and tired of staying with you. Sasa mimi nikakaakaa nikapata mimba ya mtoto wangu wa pili. Kupata mimba ya mtoto wangu wa pili, bado ile tabia bado anaendelea tu kuuza chakula tukilima, na si ati anani support. Shamba yao ni kubwa. Sasa kulimwa huanga inalimwa ikiwa yote ni 10 acres. Sasa imegawanywa kila mtu na yake yake. Sasa wakiwa mabrothers walikuwa wanachanga pesa zote, shamba inalimwa yote. Sasa ikilimwa mimi mwenyewe naona sasa niende nijishughulishe, nipate mbegu, nikuje nipande, nilimie, lakini ikifika ni wakati wa kuvuna, hapo sasa anakuwa mwanaume sasa.
Mnalima pamoja lakini kuvuna hamvuni pamoja.
Mimi nalima peke yangu, napalilia peke yangu, mbegu nimenunua, lakini kuvuna nimevuna peke yangu, lakini zikishaingia kwa store sasa zimekuwa zetu. Lakini mimi hata sikuwa nashuka kwa sababu nilikuwa nafikiria tu bado atachange. Tena mimi sikuwa naenda kujaribu ndoa. Nilikuwa willing ati sasa huyu ndiye nimepata na ndiye nitasettle na yeye maisha yangu. Juu sitaki tena kurudi nyumbani, tena niende nikaibishe wazazi wangu. Lakini wakati nilikiwa 6 to 7 months pregnant, mimi niligundua kuna mwanamke anatembea na yeye. Na venye nilichukua simu yake nikachukua hiyo namba nikaiandika kwa ukuta. Kuandika namba kwa ukuta, mimi mwenyewe nikachukua simu, nikapiga hiyo namba na nikasikia ni mwanamke. Nikampigia simu nikamwambia, oya mambo. Akaniambia poa sana. Nikamwambia hapa kwa fundi fulani kuna mtu anakutafuta. Akaniambia sawa basi nipe dakika kama 5 nitakuwa nimefika hapo. Mimi nikakaa kutoka saa 9 mpaka 6:30. Sikuona mwenye nilikuwa nangoja. Sasa sijui kama alikuwa na suspect ni mtu mwenye anamchunguza ama ni nini. But sikushindanilia na yeye, lakini nimejua huyu ni mwanamke mwenye ako behind my back. Lakini kitu ya kushangaza ni alikuwa rafiki yangu na sikuwa najua.
Alikuwa best yako?
My best friend. In fact alikuwa rafiki yangu wa kiti cha kwanza.
Ndiye alikuwa anakukongea.
Sasa venye mimi nilienda kujifungua, baba ya mtoto wangu alikuja mpaka hosi. After kunipeleka sasa niko hosi, sasa anakuja kuniona. Akiwa Nakuru town by that time simu yake ikaenda, alikuwa anafanya kazi ya, alikuwa ameajiriwa kazi na Wasco, Nakuru Water and Sewerage Company. Sasa akiwa tu akifanya piping zake simu ikaenda na maji. Lakini sasa ile namba juu ilikuwa tu very important. Akaiandika kwa karatasi, akaiweka kwa mfuko. Akakuja akafika Nakuru town akanipigia simu akaniambia, Sara, mimi niko Nakuru, unataka nikuletee nini? Nikamwambia si hata wewe mwenyewe unajua mimi saa hii siwezi kukula, so niletee machungwa. Ukiniletea machungwa hiyo at least itanisaidia. Akaniambia ni sawa. But kitu ya kushangaza ni ati alizunguka Nakuru mzima hakupata machungwa. But nilisema kila kitu kikiwa kibaya ama kizuri kinakuwa na sababu yake. Kwa sababu alikuja akiwa ameweka mfuko yenye alikuwa ameweka namba, alikuwa ameniwekea shilingi 100. Akakuja akanipea shilingi 100 Akaniambia ukiona ikizungushwa huku ununue, kwa sababu mimi nimezunguka huko tao kwote sikupata machungwa. Nikamuuliza sasa, juu wewe mwenyewe umekosa, mimi nitapata wapi? Au wenye wanazungusha huku watakuwa wametoa wapi? Lakini juu alikuta kama nimechukuliwa kichwa, sasa kitanda ilikuwa imeinuliwa, sasa nikakaa kama nikuketi nimeketi. Sasa venye nilichukua hiyo 100 nikaifunguanisha, ile namba ikaanguka hapa kwa kifua yangu. Akaniambia haya, ebu nisaidie na hiyo namba kwa sababu ni ya Baba Njeri na ikiweza potea naweza nikashtuka sana, kwa sababu hata gari inaweza haribikia kwa barabara. Nikamuuliza haya, ni ya Baba Njeri? Okay, ni sawa tu. Lakini hiyo kitu iliniuma. Akaniambia kwa nini, kwani uniamini? Juu hiyo namba nilikuwa nimeiconfirm na nikaona hii namba ni yenye nilikuwa nimeandika kwa ukuta, na hii namba nilikuwa nimeipiga na ikachukuliwa na mwanamke. Lakini wewe unakuja kuniambia ati hii namba ni ya Baba Njeri. Lakini ni sawa tu. Nikamwambia nikiwa tu na uchungu mwingi, nikamwambia yale yote huanga yanafanyiwa kwa giza, siku moja itakuja tu kukuwa open.
Pole.
Lakini akaniambia hapana, mimi siwezi nikakuficha na unajua hivyo. Nikamwambia ni sawa tu. Lakini nikamuuliza kwa nini unanidanganya? Akaniambia hapana, si nimekuambia tu ukweli. Na kwa nini siku hizi unanishuku? Mimi nikamwambia mimi sikukushuku, lakini tabia zako ndizo zinafanya nikushuku. Akaninyamazia, akaniambia ni sawa basi, juu nimeona sasa ni kama umekasirika, ni kama hujafurahia juu nimekuja kukuona. Lakini acha basi mimi niende home. Nikamwambia ni sawa tu, lakini enda tu unitafutie pesa ya hosi nitoke huku. Hata afadhali unitese tu nikiwa home kuliko nikiwa hosi. Akaniambia mimi nimekuambia siwezi nikakuficha kitu, hii namba si ya mwanamke. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Lakini kitu ya kushangaza, kesho yake alikuja na ule rafiki yangu. Mimi venye niliamka hivi nikamuuliza, kwani leo umeamua ukuje na fulani? Nimeona leo niko na mgeni. Huyo mwanamke hata hakunisalimia. Na alikuwa rafiki yangu wa karibu. Hakunisalimia. Mwanaume ndiye alinisalimia. Akaniambia, as you can see, mimi nimeendelea na maisha yangu. Umeishi kuniambia sijui oh, natembea, sijui naenda, sijui naenda. Kila time nikichelewa unaniambia siti nilikuwa nimeenda kupiga umalaya na huko. Lakini mimi sasa nimepata mtu mwenye hata kuwa akiniuliza nimechelewa wapi, umetoka wapi, sijui masaa hufai kuingia kwa nyumba, kama haukukua kazi, sijui nini. Akaanza tu lecture mingi. Mimi nikamwambia haina shida. Na sasa juu unaniambia hivyo, unataka niende wapi na mtoto? Aliniambia kwenye ulitoa mtoto wako wa kwanza, hata huyu umetoa tu huko huko. Nikamwambia sasa unaniambia hivyo, mimi mwenyewe nimekuwa mwaminifu kwako kutoka wakati tulipatana na wewe. Sasa umeanza kuniambia ati mtoto si wako, mtoto si wako aje? Akaniambia mimi mwenyewe nimekuambia na nimekuambia na nimekuletea mpaka hapa ndio uamini. Akaniambia, nikamuuliza na sasa si huyu ni rafiki yangu? Akaniambia haijalishi, huyu sasa ndiye nimeona mzuri kukuliko. Hiyo kitu iliniuma, lakini nikasema nitajikaza tu kwa sababu sina lingine, sina la kufanya. Ameniacha na bill, ameniacha na mtoto, hata sijui sasa niseme aje. Ameenda. Na akaniambia yeye mwenyewe nisimfuate na nisijaribu kwenda kwao. Lakini nikamwambia tu ni sawa tu, kama hiyo ndio hivyo ndivyo umeamua, haina shida. Mimi nikakaa tu hapo sasa, nilikuwa tu nakuja kutiwa nguvu tu na wamama wenye tulikuwa na wao kwa ward. Wananiambia usijali, labda maybe alikuwa tu anakuja kukujaribu, lakini labda atakuja tu. Nikamwambia ni sawa. Mimi Nakuru nilikaa for 14 days.
Hosi.
Nilikaa for 14 days hospitali. Sasa mimi watu wetu walikuwa wanakuja kuniona, ninawaambia mimi sisikii vizuri, niko na tushida fulani fulani, ndizo tumefanya nikae huku. But huyo mtoto wangu nilijifungua 2017, so ilikuwa wakati wa campaign. Mimi up to date, mimi sijaijua ni nani alinilipia bill.
Mimi after 14 days nililetewa tu discharge summary. Nikaambiwa Sarah umedischargiwa. Sasa mimi nilinyamaza tu hivi, nikapiga hesabu nikashindwa. Nilienda na mtoto wa kwanza nyumbani. Sasa tena huyu ni mtoto wa pili. Sasa nitafanya aje?
Sasa haukurudi kwa ule bwana, ilibidi sasa urudi kwenyu home.
Mimi sikurudi nyumbani. Sikurudi nyumbani na sikuenda kwake. Kwa sababu amekuja akani heartbreak wakati nilikuwa nahitaji mtu wa kuni support, wakati nilikuwa tu nahitaji mtu wa kuni comfort. Sasa mimi sikuenda kwake. Sasa mimi nikapiga hesabu nikaona sasa mahali ninaweza enda ni wapi? Nikasema si nimepewa ruhusa, mimi ninatoka tu na sijui kwenye ninaenda. Nilijifungua huyo mtoto PGH Annex, na hiyo hospitali iko tu karibu na barabara. Venye mimi nilitoka tu kwa gate ya hosi hivi, mimi nilienda nikaomba lift kwa hapo kwa barabara. Nikapewa lift na mtu wa transit. Huyo ndiye alinipea lift. Akaniuliza madamu naenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Naivasha. Akaniuliza Naivasha side gani? Mimi nikamwambia naenda Naivasha. Mimi nikifika Naivasha, mwenye naenda kupatana na yeye aliniambia nikifika nimpigie simu. Dereva akaniambia ni sawa. Lakini sasa venye tulifika Naivasha akaniambia hata mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huku kwa sababu gari yangu naipeleka kwa Silius. Akaniambia acha basi mimi, akani insist sana, mimi nikamwambia mimi hata venye unaniona hapa mimi sina pahali pa kuenda. Akaniambia sawa basi usijali, mimi mwenyewe nitajua venye nitakusaidia. Sasa mimi niko hapa mimi na mtoto wangu na sasa dereva wa roli. Na sasa ameniambia usijali, ukiwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe nitajua venye nitakusaidia. Akaenda akapaka gari kwa Silius, alafu tukachukua boda tukakuja town. Kukuja town akaniuliza umekula? Nikamwambia mimi sijakula. Akaniambia sawa basi. Akaenda kwanza ndio tufike sasa hapa Naivasha, alikuwa ameninunulia maziwa na mkate. Ndio akaniambia mtoto, naona kama mtoto anakusumbua. Nikamwambia ni joto inamsumbua. Akaniambia tukifika pale mbele nitakununulia maziwa na mkate ndio ukule na ukunywe, mtoto apate kitu ya kunyonya. Mimi akaninunulia nikakula. Wakati tulishuka hapa Naivasha akakuja, tukaenda mahali tukakula na tukakunywa. Akaniambia sasa mimi juu umeniambia huna mahali pa kuenda, siwezi nikakuacha hapa. Jamaa alienda akanilipia room. Kunilipia room, akalipa room ya 2 days. Kulipa room, alafu sasa yeye mwenyewe akarudi sasa kwa gari. Lakini jioni akakuja akaniambia mimi nimeona kuliko nikae huko kwa gari, nikaona huko kuna baridi sana, nikaona nikuje tulale huku. Mimi nikamwambia ni sawa tu juu room ni wewe ulilipa, so haina shida.
Sasa akakwambia akuje sasa alale kwa room yenye.
Tukalala na yeye siku ya kwanza. Siku ya pili na yeye akanigeuka. Akaniambia sasa mimi sasa sijui sasa utanisaidia aje. Mimi nikamuuliza sasa unaniambia nikusaidie aje? Mimi saa hii siwezi, sina uwezo wa venye naweza nikakusaidia. Akaniambia hapana, mimi mwenyewe Sarah, hakuna kitu yenye hauna yenye mwanaume anaweza tamani. Na sasa juu ya hivyo mimi mwenyewe nimekupenda na ninakutaka na ninakutamani. Sasa mimi nilikuwa nataka tu unikubalishe tu, nijifurahishe tu na mwili yako. Sasa can you imagine, uko na 2 weeks, uko na 14 days kutoka ujifungue. Mimi nikamwambia sasa hata sijapona, sasa hata kinonda yenyewe haijapona. Akaniambia kwanza wewe juu wewe ni wa operation, wewe hata ni mzuri sana juu hata hakuna mahali nitakuumiza. Sasa mimi nikaona ni usiku, sina mahali pa kuenda, sina mahali pa kupotelea. Mimi ilibidi tu nikubali. Lakini akaniambia, sasa nikamwambia si utaniumiza? Akaniambia hapana, mimi mwenyewe nitakutreat tu kama bibi yangu. Venye siwezi nikaumiza bibi yangu, hata wewe mwenyewe sitakuumiza. Tukalala na yeye. Kulala na yeye hiyo usiku, alafu sasa akatoka. Lakini akitoka aliniachia shilingi 3,000. Akaniambia sasa hizi utajipanga panga nazo kabla ujue sasa venye utasurvive huku Naivasha. Ama urudi nyumbani, mimi nitajitolea tu nikupe fare urudi nyumbani. Mimi nikamwambia sasa hapana.
Sasa nikamwambia mimi nyumbani siwezi nikarudi kwa saa hii kwa sababu niko na tuchangamoto moja mbili. Akaniambia ni sawa basi, lakini hii ni namba yangu, in case of anything unaweza nipigia. Nikamwambia ni sawa. Lakini mimi sikuwahi mpigia simu kwa sababu alini mistreat na haikukuwa venye nilikuwa nafikiria. Kwa sababu alikuwa ameniambia yeye mwenyewe amejitolea ndio anisaidie, lakini sasa ameamua kulipisha hiyo msaada wake.
Nisema katika duniani hakuna kitu ya bure.
Aliniambia sasa mimi siwezi nikakusaidia hivyo na nimekwambia hakuna, uko na qualities zote zenye mwanaume anaweza penda. Mimi nikamwambia ni sawa tu, but umenikosea, lakini kuwa na safari njema. Mimi sasa kwa hii 3,000 yenye aliniachia niliongezea room siku zingine tatu. Kulipa room siku ingine tatu, sasa mimi nilikuwa naamka asubuhi, naenda nashinda huko chini kwa lake nikiwa na mtoto wangu, alafu ninarudi. Juu niko na pesa nilikuwa ninaenda ninakula, alafu ninarudi kwa nyumba ninakuja ninalala. But sasa pesa after 3 days niliona zinaanza kupungua. Kwa sababu unajua sasa venye unatoa si ati kuna mahali unaenda unachukua zingine unarudisha.
Haizirudi.
Sasa mimi nilianza sasa kushindwa, sasa nitafanya aje? Naivasha hakuna mtu ninajua. Naivasha hakuna mahali ninajua, sasa nitafanya aje? Mimi sasa ilibidi sasa juu niko na pesa ya chakula, ilibidi sasa nianze sasa kutafuta mahali. Watu wakifunga kazi, mimi ninaenda tu ninatafuta kibanda yenye naona haina baridi sana, tunalala na mtoto wangu. Lakini nikiwa tu hapo, nililala kwa kibanda for almost 2 to 3 weeks. Lakini nikiwa tu hapo kwa kibanda kuna mtu alianza kuniandama. Huyu mtu akanifuata, akanifuata, kila time tukikutana na yeye mchana, ananinunulia chakula. Sometimes mpaka jioni alikuwa ananitime, ananitafuta kwenye niko. Anakuja ananinunulia supper, tunakula, mimi nakula, at least mtoto anapata kitu cha kunyonya. Lakini siku moja alitime, akanitime akajua mpaka mahali ninalala. Akakuja, akaniambia mimi nimeishi kukufuata. Na kutoka wakati ulianza kulala kwa hii kibanda, mimi najua. Na ndio maana nimekuwa nikikufuatilia, lakini mimi nitakusaidia. Nikamuuliza sasa, niliyasaidiwa na mtu wa kwanza, nikasaidiwa na mtu wa pili, nikasaidiwa na mtu wa tatu. Sasa hata wewe si utaenda tu kunitumia tu kama wanaume wale wengine? Akaniambia hapana, mimi mwenyewe, mimi hata afadhali niende, mimi kwangu kuko na vitanda mbili. Na mimi utakuwa ukilala na mtoto wako na mimi nalala kwa hiyo kitanda ingine. Nikamwambia ni sawa tu. Lakini huyo mtu alikuwa anakaa kama ni malaika, alikuwa ametumwa na Mungu akuje anisaidie. Of which mpaka saa hii hata kama hatuko na yeye, bado nakuwa na kumbukumbu zake kwa akili zangu. Na hiyo ni kitu yenye haiwezi ikasahaulika ama kutoka kwa akili zangu.
Alikutreat aje huyo?
Huyo, in fact huyo ndiye naweza nikasema mwanaume mwenye nishaikutana naye kwa maisha yangu up to mahali nimefika. Kwa sababu yeye hakuwa after mwili yangu. Alikuwa after kunisaidia na alikuwa after kukua na mtu mwenye wanaweza anzisha na yeye maisha yake. Kwa sababu mimi venye tu nilienda nikakaanza kukaa na yeye, aliniambia, hakunidanganya, aliniambia kwake kuna vitanda mbili na tukaenda na tukakaa kwake. Akaanza kuniprovidea, akaanza kunipea kila kitu chenye tunahitaji mimi na mtoto wangu. But ikafika mahali akaniambia mimi kuna kitu nataka kukuambia. Mimi naona soon kama nitapata bibi. Na huyu bibi mimi ninampenda na nataka mimi mwenyewe kukaa na yeye kwa maisha yangu. Nikamwambia ni sawa tu. Na sasa si ukipanga kumleta mimi uniambie mapema ndio sasa nijue venye nitafanya. Kwa sababu at least hata saa hii nimejua jua huku, nitajua venye mahali nitaanzia. Akaniambia ni sawa basi. Lakini huyo bibi mwenye nimepata hata hayuko karibu na, hata hayuko mbali na mimi, ako tu karibu na mimi. Kwa sababu kila time mimi nikihitaji kumuona bado namuona. Nikihitaji kuongea na yeye naongea na yeye. Lakini alini supply sana kuniambia ati mimi bibi yenye mwenye nimepata ni wewe. Mimi nikashangaa nikamuuliza sasa mimi umeona nini kwangu? Akaniambia wewe mwenyewe huwezi ukajua, lakini Hata siwezi nikaelezea chenye nimepata kwako, lakini hisia zangu kwako, mimi nakupenda. Na niko ready na niko willing kusettle na wewe kwa hii maisha. Na ni ukweli alikuwa willing, kwa sababu tulisaidiana na yeye, alinibadilishia maisha. But kumaliza na yeye miaka kama 3 4, maisha tena ikachange. Nikapata mimba yake sasa. Kupata mimba by that time alikuwa amenipeleka nyumbani. Kunipeleka kwao nyumbani, sasa venye alielezea mamake akamwambia, na nimeona umeniletea mgeni na sijajua huyu mgeni ni nani. Akamwambia, mama, huyu ndiye bibi yangu na tuko na watoto. Akamuuliza watoto wangapi? Akamwambia tuko na watoto wawili, lakini mtoto mmoja ako nyumbani, lakini tunakaa na mtoto mmoja. Mamake alimwambia, wewe ni mdogo sana kuoa mtu mwenye ako na watoto. Tena to make the matter worse, ako na mtoto, si mtoto ni watoto, ako na watoto wawili. Huyo mimi sijamchukua kama bibi yako, sijamchukua kama msichana wangu. Hiyo kitu ilinishtua na ikaniuma sana. After maisha ngumu yenye nimepitia, sasa tena nimeenda nikaintroduciwa kwa mother in law. Naye mother in law amenikataa. Enyewe sasa nikaanza kupiga hesabu, nikaona pastor hakuwa kuwa amenidanganya. Alikuwa ameniambia kulingana na destiny yangu niko na maroho mbaya yenye inanifuata ya kufanya nikose kusucceed kwa maisha yangu na ya kufanya kila kitu chenye nimejishikilia kinasambaratika. Lakini venye tulitoka huko tukarudi Naivasha, akaniambia acha nikuambie, mimi kukupenda na kupenda, na wewe si wa mamangu, wewe ni wangu. So haijalishi hata kama umekataliwa, mimi mwenyewe nakupenda. Na hiyo maisha bado itaendelea na utaendelea kukua part of my life. Sasa ilifikia to an extent hata yeye mwenyewe sasa kukiwa na maybe kuna tunahitajika tuende nyumbani, yeye mwenyewe alikuwa anapanga kwenda nyumbani akiwa peke yake, kwa sababu siwezi nikaenda juu mi si part ya familia yao. Juu sasa huwezi ukakataliwa na wazazi na bado
Unajiforce.
unajiforce. Mi tukaendelea tu kukaa tukakaa, but mtoto akiwa na mwaka na karibu siku 10 hivi, akiwa sasa venye alimaliza mwaka, ndio amalize mwaka, akaanza kunipea tu story mingi mingi. Sasa tunajikuta tumeanza kuingilia story, anaanza kunipea story ya vifo. Anaanza kuniambia, Sarah, unajua kwa hii maisha mtu huanga anakufa, mtu mwenye wako na yeye anageukwa na familia. Mimi namuuliza sasa, na si hiyo ni kawaida, si tushazoea hizo story. Lakini aliendelea tu kuniambia hizo story, anaendelea tu kuniambia. Alikuwa ananiambia tu story mingi zenye zinahusu tu mambo ya kifo. Lakini ikiwa date 15 2023 mwezi wa 9, yale maneno yote yalikuwa ananiambia yalienda ikatimia. Lakini ilikuwa siku ya Saturday. Friday tukiwa tumekaa na yeye tu kwa nyumba, alikuwa ameniambia, Sarah, leo sitaki uende kazi. By that time nilikuwa nafanya kazi night shift Naivasha town, mahali panaitwa Sunripe. Akaniambia leo usiende kazi, leo nataka tukae na wewe. Na mimi nikamwambia hapana, sasa kesho ni Sunday, wewe uko off na mimi niko off. Lakini kitu yenye tutafanya kesho tutashinda pamoja. Aliniambia kesho hatutaonana. Na nikamuuliza kwani unapanga kwenda nyumbani na huniambii? Akaniambia hapana. Mimi kesho, aliniambia my dear, hufai kuniuliza mambo ya kesho kwa sababu Mungu ako na mipango mingi juu ya kesho. Mimi nikamwambia ni sawa basi, lakini sijakuelewa. Na sasa hiyo ni Friday. Jana Thursday alikuwa ameniambia ati na Sarah, unajua sijui tulikuwa tunaongelea story gani. Akaniambia, mimi nikamwambia mimi naombaga Mungu hata kando na mtu wangu, mtu wa familia, hata rafiki yangu asiwahi kufa tukiwa na yeye. Lakini aliniambia acha nikwambie kitu moja, utashtuka sana, utashangaa sana ukiitiwa maiti ya mtu mwenye mlikuwa na yeye. Mimi nikamwambia siwezi nikashtuka.
Nitashtuka aje kuona maiti ama kuitiwa maiti? Lakini mimi stori zile zote alikuwa ananipea kuhusu kifo zilikuja kutimia date 15 2023 mwezi wa 9, of which hiyo ni kitu yenye itaishi kukuwa memorable to my life, kwa sababu alitoka tu kwa nyumba hivi after kuniambia nisiende kazi, na mimi nikapingana na yeye. Alitoka kwa nyumba akaenda kwa lake. Kwenda kwa lake alienda akakutana na kiboko.
Sorry. Pole. Huko kwa lake alikuwa kazi ama alikuwa tu ameenda kutembea?
Alikuwa ameenda kazi,
Alikuwa anafanya kazi gani?
alikuwa ameenda kutega.
Alikuwa anafanya kazi ya fishing?
Alikuwa anafanya kazi ya kampuni, akitoka kampuni anaenda kwa lake. Pona mpaka wa leo. Na sijui nitafanya nini hiyo kidonda ikuje kupona, kwa sababu nikikumbuka nilikuwa nakumbuka alikuwa ameniambia nisiende kazi. Na nakumbuka kama singeenda kazi labda hangekufa. Labda hata wale wangekuwa tu hai. Lakini inasemekananga ni mapenzi ya Mungu, lakini mimi sionangi kama ni mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mimi nikiwa kwa kazi, nilianza tu kufikiria, kumfikiria tu. Simfikirii ati amefanya nini, lakini akili zangu tu zilikuwa tu zinamwaza. Nilikuwa sasa nafikiria nichukue simu nimpigie, nakumbuka akienda kazi anaachanga simu kwa nyumba. Nikachukua simu nikapigia mtu wa ploti. Nikamuuliza watu wa samaki wamerudi. Akaniambia hapana, hawajarudi. Hiyo masaa ilikuwa kama saa 4 saa 5 hapo ikielekea. Lakini venye ilifika saa 5:30 mimi nikasikia nimeshindwa kufanya kazi. Sijui nasikia aje, nikasikia sasa viungo zangu zote zimeisha nguvu. Na mimi ni sasa niliachana na kazi, nikaenda nikajificha mahali dust coat huanga zinaekwa. Mimi nilienda tu nikanyamaza hapo. Nikakaa. Venye ilifika saa 6 sasa nikasikia hakuna, yani ni kama hakuna kiungo imeshikana na ile ingine. Kumbe hii wakati yote yenye nasumbuliwa na hiyo mawazo, ndio alienda akakutana na hiyo accident yake kwa maji na akaumia. Alikuwa ameumiwa na kiboko hapa, akaanza sasa kuvunja damu. Lakini sasa alitafutiwa pikipiki kulingana na venye mimi nilikuwa ninaambiwa. Alitafutiwa pikipiki, pikipiki yenye alitafutiwa ikafika kwa lami. After kumtoa kwa lake ikafika kwa lami ikazima. Bado ana bleed. Kufika OC, au madaktari wakakosa tu hekima ya kwanza kumuongezea damu. Walimfanyia first aid lakini hawakumuongezea damu. Sasa watu wenye walikuwa wamempeleka hao mabeshtezi wake wakaambia daktari, sisi tunataka kwenda nyumbani. Daktari akawaambia hapana, msiende nyumbani sahi, ngojeni ndio muone mahali tumepea mgonjwa wenu kitanda. Au majamaa wakamwambia ni sawa. Lakini kutoka kwa kutolewa emergency kupelekwa mpaka kwa ward, alienda tu akiongeanga. Wakaenda na wakaona mahali amewekwa, mahali amepewa kitanda. Lakini kutoka hivi kwenda kufika kwa gate ya Naivasha District, daktari akawapigia simu akawaambia hebu kujeni kidogo. Kuambia hebu kujeni kidogo, wakakuja. Akawaambia sasa poleni sana, kwa sababu tumejaribu kadri na uwezo wetu, lakini mgonjwa wenu ametuacha.
Pole.
Sasa penye walirudi wakaenda wakaconfirm na wakaona ni ukweli ameshakufa. Jioni ndio wale waende kwa lake. Alikuwa ameongea na sister yake na simu ya beshte yake. Sasa huyo beshte yake alichukua tu simu kwanza akapigia sister yake akamwambia, ndugu yenu ni mgonjwa hasikii vizuri na tumempeleka district. Hakumwambia direct, tumempeleka district na ako hali mahututi na sasa familia yake inahitajika kwa shughuli ya dharura, ndio mkuje, kuna vitu mnahitajika mkuje msaini. Kwao ni Laikipia. Sasa walisafiri usiku wakakuja. Mi mwenyewe sasa bado niko kazi. Sasa venye wale walilala wakisafiri wakikuja Naivasha, na mimi sasa nikiwa kazi, nikatoka sasa kazini asubuhi, mimi nikakuja. Kwa tabia zangu mimi nilikuwa nakuja naingia kwa nyumba natoa nguo zote zenye nilikuwa nimelala nazo kwa kazi, na kwanza ninalala. Lakini venye nilikuwa ninakuja, hiyo taarifa bado haikuwa imefika kwa ploti vizuri juu hata watoto wangu hawakuwa wanajua. Nikakuja nikakutana na huyo second born wangu, akaniambia, mam, tumeambiwa na warrior tusirudi kwenda na huku chini kwa maji kwa sababu kuna mtu ameumwa na kiboko, kuna mtu ameumwa na kikitu na amekufa. Mimi watu wenye tulikuwa na wao niliwaambia huyo ni Ndung'u. Wakaniambia hapana, acha kuoverthink. Nikawaambia mimi najua venye ninasema, lakini huyo ni yeye, hakuna mtu mwingine. Mimi tu nilisikia tu ni yeye na nikakuwa tu na hiyo confidence ya kusema ni yeye. Akaniambia, au watu wakaniambia hapana, kwanza tufike kwa ploti ndio tuende tujue kama ni yeye. Mimi nikafika penye nilienda nikateka tu bag na nikatoa tu sweta nikatoka. Hapo kwa gate nikaenda nikauliza watu. Sasa nilikuja nikakuta watu sasa wamejiunga kwa tu vikundi. Nikaenda nikauliza watu wengine walikuwa tu hapo kwa gate, nikawauliza, na kwani barabara leo imekuwa na watu wengi aje? Wakaniambia huyo mmoja alikuwa amehamia tu kwa hiyo plot yetu juzi. Akaniambia unajua mtu fulani? Nikamwambia besti ya mtu fulani mwenye walikuwa wanatembea na mtu fulani. Nikamwambia yeye namjua. Ati aliumwa jana usiku na kiboko na akakufa. Nikamuuliza ni kitu yenye mko na uhakika nayo ama ni kusikia mnasikia tu? Akaniambia hapana, ni kusikia tunasikia juu hata wenye walikuwa wamempeleka bado hawajarudi. Nikamwambia ni sawa basi, lakini si mnafaa kwanza kujua kama ni ukweli kuliko kuanza kupeana stori zenye hamjui. Mimi sasa hao mabeshte wangu wenye tukiambiwa tulikuwa na wao, nikawaambia sasa kitu yenye tutafanya, nimesikia ni yeye, na nilikuwa ni tu nimewaambia ni yeye, twende district tuende tuconfirm kama ni yeye. Lakini nilipigia kwanza huyo beshte yake simu, anaitwa Boni, nikamuuliza Boni. Sasa nikaanza kutu kumchallenge, nikamuuliza kutoka jana usiku si mumeuza samaki sana? Kaniambia hapana, hakukuwa na namba yangu yenye nilimpigia nayo. Akaniambia hapana, mimi sisi hata hatuko soko, tuko district. Nikamuuliza kwa nini, kwani nani mgonjwa? Akaniuliza kwanza naongea na nani? Nikamwambia ni Sara. Akanikatia simu. Nikampigia tena nikamuuliza, na kwani kunaenda aje? Na kwani nasikia story gani? Akaniambia jamaa hasikii vizuri lakini kumeenda tu venye kumeenda. Nikamuuliza sasa hii mko wapi? Akaniambia tuko hapa district, tuko mahali panaitwa Diplomat. Nikamwambia ni sawa basi, acha nikuje. Kutoka mahali ninakaa mpaka district hapo kwa mochari mimi sikumaliza 5 minutes juu tulipanda mbio. Tukaenda tukawakuta. Sasa kukuta tulikuta kama mwili ishaekwa, familia isha sign na sasa ni kuenda wanaenda. Tulikutana na wao kwa kona, ukitoka district kwa kona iko hapo mahali panaitwa Diplomat. Mimi nikapigia bado Boni simu juu akaniambia sisi tumetelemka, we fika tu. Mimi nikaenda. Kumbe walikuwa wamesema hata nikienda nisionyeshwe mwili. Nikaenda nikakuta huyo jamaa mwenye anafanya hapo kwa mochari, nikamwambia mimi nimekuja. Akaniuliza unataka kuona mwili ya nani? Nikamwambia mimi nataka kuona mwili yenye imeletwa saa hii asubuhi, yenye imekeshwa saa hii tu asubuhi. Mwili ya nani? Nikampea jina. Kumpea jina akaniambia Huyo huwezi ukamuona kwa sababu familia yake ishaenda. Nikamuuliza kwani mimi si part ya familia yake? Akaniambia mimi familia yake ilikuwa hapa, sisters na brothers zake na babake walikuwa hapa. Na sasa mimi siwezi nikafungulia mtu mwenye sijui mwili aone. Nikamwambia ni sawa basi, lakini hata kama hutanionyesha kumaanisha sina haki ya kuona bwanangu. Akaniambia mimi sijasema hauna haki, lakini familia ndio wanafaa kuniambia mtu mwenye nafaa kuonyesha mwili. Nikamwambia ni sawa basi, acha basi nikae hapa, ukisikia hata kama ni saa 10 utanionyesha mwili, mimi nitangoja. Akaniambia hata ukae hapo, mimi mwili sikuonyeshi kwa sababu sijaruhusiwa. Mimi nikamwambia sasa haina shida, tukae tu hapa basi. Lakini aliona nimemsumbua sana. Juu tulikaa hapo for more than 2 hours. Akaona siendi. Kuona siendi, alianza sasa akaniambia sasa kuja nikuonyeshe. Lakini sidhani kama mochari ya Naivasha kuna box si kufunguliwa. Akijaribu tu kunipima tu aone kama niko sawa na ninajua venye ninasema. Lakini ilifika mahali nikamwambia hata unionyeshe hata kama ni mwili ya accident, mimi sishtuki, bora ninatoka hapa nikiona mwili ya mtu mwenye aliumwa na kiboko na ameletwa saa hii asubuhi. Na tena uache kucheza na akili zangu kwa sababu we mwenyewe ndiye umeweka hizi miili zote, kwa hivyo unajua. Kwa hivyo acha kunizungusha. Aliona nimemsumbua sana. Juu hata nilikuwa nimemwambia sasa mimi naenda kwa records, niende kwa mkubwa wa hospitali ndio nijue kama sina haki ya kukuja kuona mtu. Akaniambia hapana, sawa basi kuja umuone. Nilienda na nikamuona. Lakini nilimwambia juu huanga nakumbuka mpaka saa hii. Nilimwambia nikamwambia, na ni ukweli uliniambia tutaonana. Mimi mwenyewe ndiye nimekuona lakini wewe hujaniona. Lakini hata kama yale mambo yote ulikuwa umenipromise hayakutimia, moja tu imetimia, ya ati kesho hatutaonana. Kesho hatutaonana. Na ni ukweli hatujaonana. Uliniambia kesho. Mungu ako na mipango mingi juu ya kesho. Na ni ukweli hiyo mipango yote nimeiona. Lakini ni sawa tu. Nimesafiri salama. Hata kama umeniacha na maswali mingi, umeniacha sina mtu wa kulilia, umeniacha sina mtu wa kunisaidia, lakini ni sawa tu, enda tu salama. Lakini hiyo ndio ilikuwa mwanzo. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kupitia yale mashida mingi na magumu zaidi kwa maisha yangu. Kwa sababu mimi mwenyewe hata nikimuomboleza, nilikuwa namuomboleza tu kama muombolezaji wa kawaida. Mimi hata kama amekufa, sikuwa natambuliwa kama mmoja wa familia. Hata nilikuwa nasema afadhali hawange niconsider mimi, waconsider mtoto wao. Lakini sisi wote tulichukuliwa tu kama tu wageni tu wa kawaida. Mpango yao wakitoka kwenye walikuwa wametoka, walikuwa wamekuja wachukue mwili waitoe huku wakaombolezele kwao. Lakini kampuni yenye alikuwa anafanya ilisema watagharamia kila kitu, so maombolezi itafanyikia huku. Familia wakasema ni sawa. Lakini tulikuwa tunaombolezea kwangu kwa nyumba. Hakuna kitu walinisaidia kitu chochote. In fact, hata kwenda kumzika nilienda tu kama rafiki. Kiti ni kuombewa, niliombewa na wanakamati wenye walikuwa. Niliombewa kiti ndio niende nikamzike. And nikurudishe nyuma kidogo, ndio akufe Saturday. Saturday ya last week alikuwa amekuja, alitoka tu kazi akakuja akiwa na furaha sana. Akaniambia na kutoka saa hii anytime any minute ukae ready juu nataka tuende nyumbani. Nikamuuliza sasa tunaenda nyumbani kufanya nini? Nimekuambia wewe ukae kama umejipanga, anytime any minute any day tunaenda nyumbani. Nikamwambia ni sawa. Lakini si ungeniambia ni lini at least nijipange. Akaniambia mimi nimekuambia hata mimi mwenyewe sijui ni lini. Lakini kaa kama umejipanga tunaenda. Lakini mimi mwenyewe sikuwa najua ati Ameniambia nimpeleke nyumbani niende nikamzike. Hiyo siku ya mazishi ilifika, lakini hiyo kampuni ili contribute everything, ilisimamia kila kitu. Hakuna kitu familia ilisimamia. Kwa kampuni nafikiria waliona more than 600,000. Lakini kati ya hizo pesa zote hakuna kitu mimi wala mtoto wangu, huyo mtoto wao, hakuna kitu tulibenefit nayo.
Yote ilichukuliwa na wazazi.
Yote walichukua, yote walichukua wakaenda nazo. Mimi mwenyewe wakati sasa tulienda kuzikana, nikawaambia na si mnisaidie basi na burial permit ndio niende nikaandikishwe kwa Inua Jamii. Waliniambia hapana, haiwezekani. Sasa mimi sijui kama walikuwa wanafikiria maybe kuna maybe vitu tulikuwa tumefanya na mtoto wako wao, nilikuwa nataka ndio niende nizifuate, of which mimi hata sikuwa na haja nazo. Hata hizo pesa zote mimi sikushughulika nazo, kwa sababu hata kama ningepewa pesa hazingerudisha furaha yangu. Hata kama ningepewa nini ama nini, hakuna chenye kingebadilisha furaha yangu. Lakini niliwaambia ni sawa tu, hata kama mmekataa kunipea burial permit, mi niko sawa, nimeridhika. Tulimzika date 23 mwezi wa 9, lakini date 1 sister yake akakuja mpaka kwangu, akaniambia, Sara, mi nimesema nikuje nikuone juu wakati tulikuwa tunaachana hukukuwa sawa. Mi nikamwambia sahi niko sawa, juu hata kama nifanye aje, maisha bado itaendelea. Tena mimi ndiye tegemeo ya watoto wangu, na sasa mimi kama nitakufa moyo nitashindwa kulea hawa watoto. Na so in short mimi niko sawa. Akaniambia nimefurahia kukuona ukiwa na amani. Nikamwambia usijali. Lakini alikuwa amekuja ndio akutane na watu wa kampuni wampeleke kwa bank waende waka withdraw mshahara ya hiyo mwezi wa 9. Akakuja tukakaa na yeye tukapika lunch vizuri. Akaniambia mimi hata venye nimekuja kuna mtu nataka kwenda kukutana na yeye. Na huyu mtu aliniambia mahali yako anatoka saa 7. Sasa nataka nitoke hivyo niende ndio tupatane na yeye ndio nisimweke sana. Nikamfikisha karibu na tao. Mimi nikarudi, kurudi nikakumbuka na naweza fika hapa na nikose kuchukulia watoto omena. Acha nirudi niende nichukue omena. Kurudi mahali tu nilikuwa ninaenda kuchukua omena, nikawaona sasa yeye na watu wengine watatu wa kampuni. Nikajua obvious, au huyu ni mshahara alikuwa amekujia, sikushindanilia. Lakini kutoka hiyo time, kutoka hiyo date 1 mwezi wa 10 mpaka wa saa hii, mpaka wa leo, hakuna mtu ashainifuata, hakuna mtu ashaifikia mtoto wao, hakuna mtu ashainipigia simu kuniuliza tunaendelea aje. Wao waliridhika, na nikasema ni vizuri kwa sababu chenye kilikuwa kimetushikanisha na wao kiliondoka. Nikasema ni sawa tu. Lakini sasa kutoka hiyo time mi maisha yangu imekuwa ngumu. Maisha yangu imegeuka. Maisha yangu ikakuwa hata si, ni kama hata si maisha tena. Kwa sababu hata kama nimemzika, juu sikuwa nimekubali ati ni kuenda ameenda. Mi nilikuwa tunaona kama ni mtu mwenye tu ameenda safari atarudi. Mimi kuna time nilienda tao, karibu nigongwe na gari mara 3. Kwa sababu nilikuwa tu najaribu tu kupita kwa barabara hivi, namuona tu ndiye yule ako pale mbele yangu. Mimi nashtuka, venye tu ninashtuka hivi, gari ni kukuja inakuja na siioni. Mpaka mama mmoja akanifuata akaniambia, mimi we ni msichana mdogo, ni nini inakusumbua? Sasa hii ni mara ya 3. Venye aliona mara ya kwanza nimejaribu tu kupita hivi, gari ilikuwa karibu kunigonga. Akakuja akaniapproach akaniambia, ni nini inakusumbua? Nikamwambia hakuna, mimi niko sawa. Akaniambia hapana, hauko sawa kwa sababu mimi ni mzazi na ninaona kuna mambo inakusumbua. Nikaamua sasa mimi nitamwambia. Nikamwambia mimi ninapitia haya na haya na haya. Akaniambia acha nikwambie, wewe mwenyewe mdomo wako uko na nguvu ya kubariki na kulaani. Na sasa kitu yenye nataka ufanye, najua hii maneno utayapuuza, lakini enda ufanye tu hivi na utaona matokeo.
Akaniambia enda kwa mahali ulikuwa, kwa nyumba yenye ulikuwa unakaa, uende uongee, hiyo spirit ya bwanako bado inakusikia, uende umuongeleshe, atakusikia. Mimi nikaenda nikaingia kwa nyumba mahali tulikuwa tumeweka kitanda, nikamwambia najua unanisikia, lakini kuna kitu nataka nikuambie. Mimi maisha, time ya kulea watoto wangu yako iliisha. Sasa nikubalishe tu, nipe amani tu niweze kulea watoto wangu na niwafikishe tu mahali Mungu na yeye anaweza taka niwafikishe. Na kutoka hiyo siku nilikuwa ninaingia tu kwa nyumba, ninampata amekalia kiti, nashtuka, natoka nje ya gate, kuna duka hapo, naenda namkuta kama amesimama kwa duka. Narudi, naenda kwa uwanja mahali walikuwa wanaenda kutengenezea neti, naenda tena ninamkuta ameishi kunitesa. Lakini after kumuongeleshea ile matamshi yenye nilienda nikapewa na huyo mama, at least niliona imebadilisha maisha yangu, kwa sababu kutoka hiyo wakati mpaka saa hii hajainitokea wala kwa ndoto wala kwa fikira wala wapi. Sasa alipumzika kwa amani na hata yeye mwenyewe akanipea amani.
Wow.
Lakini by that time wakati alikuwa hai, kuna chama nilikuwa nimeingia. Hii chama nilikuwa natoa 1500 per month. Sasa venye au marafiki zangu walisikia nimefiwa, wakakuja wakaniletea sasa hiyo sasa mchango, wakaniletea 30,000. But mimi hiyo pesa ilifanya nijiulize maswali mingi sana, kwa sababu mimi nilikaa chini hivi nikajiuliza, sasa hizi pesa sitaki kuzitumia tu hivyo, sasa nitafanya kazi kagani at least ndio niweze kuinvest hizi pesa. Lakini nilifikiria niweke kazi ya mali mali, of which hiyo ni kazi yenye ninapenda na huanga natamani kuweka mpaka wa leo. Mimi nikatoka kwa nyumba nikaenda, hiyo time ndio msikiti ya Kioto ilikuwa inajengwa. Nikaenda kufika kwa msikiti nikakutana na jamaa, akaniambia mambo madam. Nikamwambia poa sana. Akaniambia si uniokolee chenji ya dhao. Nikamwambia ni sawa basi, lakini unless nikutumie 100. Akaniambia ni sawa basi. Nikampea sasa change yenye nilikuwa nayo, ilikuwa ya 800. Sikuwa nakumbuka nilikuwa nimetumia 100. Akaniuliza unaniambia ati unless unitumie 100 na ni 200. Nikamwambia sikuwa nakumbuka, lakini nitakuwekea tu hizo 200. Lakini venye tu nilimwekea hizo pesa, ni ku withdraw, nili withdraw badala ya kumtumia. Mi sijui alitumia kifunga macho gani. All my 30,000 zikakunywa maji. Lakini mimi up to date huanga nakumbuka na mawazo yangu, nakumbukanga nilipewa dhao yenye imeshikana. Lakini dhao yenye imeshikana, pesa yenye ilikuwa kwa simu, 800 yenye nilikuwa nayo cash sina. Nilienda kugundua wakati nimefika kwa supermarket ya KTS. Hapo ndipo sasa fahamu zangu zilirudi, nikajikuta sina pesa. Kwani pesa imeenda wapi? Mimi nilienda nikakaa chini, nika stretch miguu sasa nikaiweka ikiwa straight. Soja akakuja akaniuliza ni nini mrembo? Nikamwambia mimi nilikuwa na pesa. Nikamwambia nikuchoka, nimechoka, nikasema kwanza nipumzike. Akaniambia hapana, hapa ukipumzika hapa kama ni kuchoka enda upumzike pale, kwa sababu hapa utakanyangwa na watu. Mimi nikaamka pole pole nikaenda pale. Lakini venye nilikaa sasa nikaona yenyewe na ni kweli sina pesa. Lakini hata haikunipea stress kwa hiyo wakati. Mimi sasa nilikuwa nafikiria maybe nime misplace. Mimi nikajikuta sasa nimeenda nyumbani. Kwenda nyumbani sasa mimi nikaenda nikashindwa, na ni yenyewe huyu pastor kulingana na mambo yenye imeishi kunifuata ni kama ni ukweli. Kwa sababu maisha inaniendea, yani nimekuwa nikitokewa na mambo ya ajabu ajabu. Hizi ni pesa zimepotea. Nikakuja nikamaliza like 2 weeks. Sasa nikakubali sina pesa. Pesa imepotea. Kumaliza hivyo, mtoto kumaliza 2 weeks. Nilikuwa nimeachiwa mtoto wa 1 year 10 days. Mtoto akachomeka. Mtoto kuchomeka, Nikachanganyikiwa tena. Sasa nikashindwa sasa nifanye nini? Mtoto venye sasa nilimpeleka hosi, nikampeleka hosi, nikaenda nikakutana na, akaenda akatibiwa, akafanyiwa first aid huko kwa casualty, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, nikirudi nyumbani nikaenda nikakutana na Masai. Masai akaniambia kuliko kupeleka huyu mtoto kwenda kutoanishwa hii ngozi, mimi nitakupea dawa yenye itafanya kinonda ikauke. Mimi nikamwambia ni sawa. Akakuja akanipea dawa. Ilikuwa about date 28 hapo. Mishahara ilikuwa imekaribia kutoka. Akakuja akanipea dawa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mkono ya mtoto ikaanza kukauka. Lakini siku ya nne, mimi sikuwa najua ati ukitumia dawa za kienyeji hufai kukua ukijichanganya na mambo ya kuonana kimwili. Sasa yeye alikuwa anaenda anafanya shughuli zake na huko alafu ananiletea dawa. Sasa mtoto wangu alianza kuoza mkono. Alikuwa anaekelea mkono hivi, anaacha nyama. Mimi mtu mmoja akakuja akaniuliza, Sara, kwani unatibu mtoto alafu bado unaenda kufanya shughuli zake? Nikamwambia, sasa hata naweza kuwa na furaha gani nikienda kufanya mambo zangu na huko na mtoto wangu hasikii vizuri. Akaniambia sasa kama si wewe basi ni mwenye anakuletea dawa. Nikamwambia sijui, lakini hata yeye mwenye alikuwa ananiletea dawa sasa huyu Masai aliona amekosea, sasa akaanza kunikaa mbali. Akaniambia sasa kama mkono ya mtoto imeanza kuharibika, sasa kitu yenye utafanya peleka mtoto hosi. Sasa nikapeleka mtoto hosi, mtoto akaenda akafanyiwa skin graft. Alafu sasa kutoka theater sasa tukaenda tukakaa district karibu mwezi na alafu sasa tukatoka. Lakini kutoka hiyo wakati sasa mimi sina kazi, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu mwenye naweza nikaambia ati nisaidie mahali fulani. Mimi sasa hapo ndipo maisha ilianza kunikalia ngumu.
Kwani ulifutwa kazi?
Nilifutwa kazi. Lakini ndio sasa akuja kukufa hiyo siku, alikuwa ameniambia ati sasa unaniringia na kazi na hata next week yote unaweza kosa kuingia kazi. Yaani nakwambia tukae na wewe unakataa, na unajua hiyo kazi hata next week unaweza kosa kuienda. Lakini mimi nilitake tu, ni kama tu matamshi tu ya kawaida. Lakini sasa venye sasa alikufa mimi sikurudi kazi tena. Sasa venye nilienda kujaza form, nikaambiwa sasa itabidi usimame mpaka upigiwe simu. Kutoka hiyo time mpaka saa hii mimi hawajai nipigia simu. Sasa mimi nikakaa tu hivyo, nikaanza sasa tena kutafuta kazi. But sasa after kumzika, kampuni yenye alikuwa anafanya kazi ikasema wanataka kureplace hiyo position yake. Familia ikasema juu kwao nyumbani hakuna mtu mwenye anaweza kuja wanipee hiyo chance. Of which ni kama hawakuwa wanataka kunisaidia. Juu ni kuconnectiwa, bado niliconnectiwa na mtu niingie hiyo kampuni. Nilienda nikafanya for 3 months. Lakini hata kama sijamaliza mwezi nilianza kusikia tu fununu. Mimi ni mmoja wa watu miongoni mwa wenye wanaacha contract yao ikiisha after 3 months. So mimi nikaona hata nikuwe mzuri aje, kama wao wenyewe kutoka kwa maofficials wanasema si ati ninaendelea na kazi, kwa hivyo mimi ni mmoja wa watu wenye wanaenda. Kwa hivyo nitajifinyilia tu nifanye tu kazi mpaka wakati watanisimamisha. Nikafanya kazi, mimi nikatoka. Sasa kutoka hiyo time mimi nimekuwa nikitafuta kazi, sipati. Unajipata sasa kazi yenye unapata ni ya kuhustle. Unaenda unapata kibarua, maybe mtu hataki kukulipa, maybe hiyo kibarua inakosa, nyumba imefungwa, hakuna chakula, unashindwa mpaka kusomesha watoto. Juu sasa kutoka last year 2024 yote mimi sijafaulu kulipia watoto wangu school fees hata shilingi moja. Yaani mimi nakaa tu, nikajikuta sasa mimi ninakaa tu juu watu wako, ninakaa tu juu nimeamka tu asubuhi mimi niko. But watoto wako poa, although si poa vile.
Watoto wako aje? Kuna watu wanakutazama na maybe wakitaka kukusupport. Ukitaka support gani kutoka kwa watu?
Mimi kwa saa hii natafuta mtu yeyote mwenye anaweza tu nipea kazi.
Na sichagui kazi yoyote. Mimi natafuta tu kazi, kazi yoyote tu. Mimi kazi yoyote tu niko sawa. Niko sawa, at least niweze kulea watoto wangu, at least niweze kuwabadilishia maisha. Siwezi hata mimi nikachukia ama nikasikia vibaya watoto wangu wakikula vizuri ama wakikaa vizuri. Yeah.
Mtu akitaka kukufikia atakupata aje?
Mimi mtu akitaka kunifikia mimi niko Naivasha, mahali panaitwa Kioto. Ama anitafute tu na nambari ya simu.
Tusaidie na namba yako ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 0703 1990 69.
Utairudia tena?
0703 1990 69.
Italeta jina gani?
Italeta Sera Waruguru Macharia.
Asante sana. Umesema Sera?
Sera Waruguru Macharia.
Sera Waruguru Macharia.
Macharia.
Asante sana Sera kukuwa na sisi. Tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanya maisha yako yawe mepesi. Kwa wengine wenye tumewatch hii story na maybe tungetaka kumsaidia, please, nimeweka namba yake hapo hivyo kwa screen. Tunaweza msupport kupitia hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanteni sana. May God bless you. Mwenyezi Mungu awabariki.